Tuko hapa Nane Nane tunaendelea na maonyesho ambayo yanaendelea ya kilimo. Tunawakaribisha wakulima wote kuendelea kufika eneo hili. Wakulima, mabwana shamba wanaendelea kufurika hapa Agroglobe, na kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa namna yake, kipo ambacho kimemvutia. Huenda ikawa ni mbegu ya kitunguu au mbolea zetu ambazo tuko nao, lakini leo tuko na bwana shamba ambaye kwa namna moja au nyingine kampuni ya Agroglobe imemvutia. Hata tuambie ni kipi kimemvutia, ni mbolea, ni mbegu yetu ya kitunguu au ni kitu gani? Karibu sana, tuambie unaitwa nani, kutokea wapi, lakini utuambie ni kitu gani kimekuvutia kutoka Agroglobe.
Asante sana. Mimi naitwa Naiman Measi. Nimekuja kutembea Nane Nane hapa kuangalia product mbalimbali hasa mashamba darasa, mbolea na dawa mbalimbali zinazotumika kwenye kilimo, na nimefanikiwa kupita hapa Agroglobe. Nimevutiwa sana na shamba darasa na product walizonazo,
Sawa.
hasa kuna kitunguu hapa nimeona hiki kimenivutia sana kutokana na maelezo niliyopewa kwamba kikisha komaa hiki kitunguu unaweza kukiweka hata miezi 6 ya store, wakati unasubiria, kwa sababu kuna mara nyingine bei za vitunguu zinakuwa chini.
Sita na zaidi.
Kwa hiyo kama kuna mbegu ambayo una uwezo wa kuiweka store kwa miezi mpaka 6, kwa kweli hizo ni habari njema sana kwa wakulima hasa wa kitunguu.
Sure.
Na kitunguu chenyewe nimekiona ni kitunguu kizuri, sio pacha, kinatoka kitunguu cha duara kabisa. Picha hapa nimeona na nimeviona pale kwenye banda physical, ni kwa kweli vimenivutia mno. Sio kitunguu tu, lakini nimeona kwa mfano kuna cabbage vile, kuna mnafu pale, kuna ngogwe, kuna spinach, kuna lettuce mbalimbali hapa. Carrot, carrot haya nimeona yametoka makubwa kweli kweli. Baadhi ya products kwa kweli nimezipenda ambazo zinafanya mimea inakuwa kwa kiwango cha hali ya juu kabisa hivi. Ni kitu kwa kweli tunasema tunashukuru sana kwa kuletea hizi products na mbegu zenye viwango vya juu kiasi hiki, kwa sababu changamoto kubwa sasa hivi kwenye issue za kilimo ni mbegu. Unakuta wakulima wanauziwa labda mbegu ambazo zisizo bora. Kwa hiyo wakati wa kuchagua mbegu unatakiwa at least ujue mbegu yako unainunua wapi, at least ujue kampuni hii iko reliable, mbegu zao huwa ni nzuri, na ikiwezekana wakuonyeshe pia na product zao zinazotokana na hizo mbegu.
Yeah. Asante sana.